Tana na bibie Keti, mfanyakazi kutoka kwenye kiwanda cha kutengeneza urembo ama vipodozi. Bibie huyu anabahatika kupata mtoto wa kiume pamoja na mwamba mmoja aliyekuwa anatambulika kwa jina la Paco. Lakini mtoto huyu bwana alianza kulia ovyo pasina kuwa na sababu maalum. Lakini pia kadri siku ambavyo zilikuwa zinazidi kwenda, bwana mtoto huyu ghafla akaanza kutokwa na mabawa katika upande wake wa nyuma. Lakini hiyo haikutosha, mtoto huyu pia akaanza kuruka. Jambo hili likazidi kuwachanganya hawa wazazi, lakini pia mtoto huyu akawa anatafutwa na waandishi wengi wa habari ili waweze kupata video zake. Bwana, ni kipi kitaendelea? Filamu inakwenda kwa jina la Rick. Lakini kabla sijaendelea na hii filamu, hebu kwanza tupate pumziko kidogo. Kama utakuwa unahitaji kuangalia filamu nzima kwa mfumo wa HD ambayo stori yake tayari tunakuwa tushaifanyia recap kwenye hii chaneli yetu ya YouTube, unaweza ukajiunga kwenye group letu la Telegram kwa gharama ya shilingi 10,000 tu kwa mwezi na kupata burudani kila siku bila kikomo. Hebu tafakari, unapata movie zaidi ya 20 kwa mwezi mzima kwa gharama ya shilingi 10,000 peke yake. Bwana, kama wewe ni mpenzi wa burudani, basi fuata hiyo linki kwenye description box, lakini pia kwenye sehemu ya comment kwa ajili ya kujiunga. Baada ya maneno hayo bwana, tuendelee na filamu. Na kitasa kinaanza kwa bibie mmoja ambaye alikuwa anatambulika kwa jina la Keti. Bibie huyu alikuwa anaishi pamoja na mtoto wake mmoja wa kike aliyekuwa anatambulika kwa jina la Lisa. Na utaratibu wa huyu bibie, kila siku baada ya kuweza kuamka huwa anambeba mtoto wake huyu kwenye skuta mpaka shuleni, ambapo hapa mtoto huyu huingia darasani, lakini yeye bibie huyu huelekea mpaka kazini kwenye kiwanda ambacho kilikuwa kinajihusisha na utengenezaji wa cosmetics. Hasa leo bwana, kipindi ambacho bibie huyu Keti alikuwa anaendelea na majukumu yake kama kawaida, bwana, siku hii ya leo alifika ensamboi mmoja wa Kispanish ambaye alikuwa anajulikana kwa jina la Paco. Bibie huyu pindi alipomuona huyu mtaalamu bwana, alitokea kuvutiwa naye sana. Hivi kipindi cha mchana baada ya kuweza kupiga lunch, wakati ambao huyu bibi alikuwa anapiga zake sigara, bwana, huyu mwamba Paco aliweza kufika pale, na baada ya kuweza kubadilishana mawazo mawili matatu, Paco pamoja na huyu bibi wakaelekea mpaka msalani na kuweza kufanya jambo lao. Lakini baada ya huyu bibi kuweza kurudi kwenye posti yake bwana, siku hii ya leo aliweza kuzima, na kwa kuwa alikuwa na jukumu la kwenda kumchukua mtoto wake shuleni na kuelekea naye mpaka nyumbani, bwana, siku hii ya leo mtoto hakika aliweza kuchomeshwa mahindi, kwani mama yake aliweza kuchelewa. Alifika kipindi ambacho ni cha usiku sana, watu wote wakiwa wameshaondoka pale shuleni. Bwana, penzi kati ya bibie Keti pamoja na mtaalamu wetu Paco liliendelea kushamiri, na kwa kuwa bibie huyu alikuwa na upwilu wa siku nyingi, hivyo bwana, jambo lao alikuwa analifanya kila wakati. Jambo hili likampelekea huyu bibie kuweza kupata ujauzito, na siku moja kipindi ambacho Paco alikuwa yupo kazini, aliweza kuitwa na bosi wake na kupewa taarifa ya kwamba kipenzi chake Keti yupo hospitalini. Paco pamoja na Lisha baada ya kuweza kufika hospitalini, bwana, Keti alifanikiwa kuweza kupata mtoto wa kiume, mtoto huyu ambaye aliweza kumpatia jina la Ricky. Hivyo maisha akaanza kumlea mtoto huyu Ricky, lakini pia Paco pamoja na bibi Keti wakawa wanaishi pamoja. Na hapa kwa kuwa mtoto huyu alikuwa ni mdogo, hivyo mtaalamu wetu Paco yeye alikuwa anaelekea kazini na nyumbani alikuwa anamwacha Keti akiendelea kumlea mtoto wao. Lakini mtoto huyu alikuwa na sifa mbili. Kwanza alikuwa analia sana, lakini pia alikuwa anakula si mchezo. Hivyo siku moja bibi huyu Keti akaamua kuweza kumwambia mumewe Paco ya kwamba yeye anahitaji kuelekea kazini, hivyo anamuomba Paco aweze kubaki na mtoto wao Ricky. Hivyo Paco hakuwa na iana siku hii ya leo, aliamua kuweza kubaki na mtoto wao Ricky. Lakini Keti pamoja na Lisha baada ya kuweza kurudi kipindi cha jioni, bwana, bibi huyu kipindi ambacho alikuwa anambadilisha mtoto wake Ricky nguo, bwana, baada ya kuweza kumwangalia kwa upande wa nyuma kwenye bega lake la kulia, alifanikiwa kuweza kuona kuna alama kama vile damu imevia. Hapa akaweza kumuita Paco na kuanza kumshutumu ya kwamba huenda akawa alimwangusha mtoto wao, lakini pia aweze kumwambia ni kipi alichoweza kumfanya Ricky. Paco alijaribu sana kujitetea na kumwambia kwamba yeye hatambui ni kipi kimetokea, lakini bibi Keti hakuweza kumwamini sana tena mtaalamu wetu Paco, bali yeye akaendelea kuweza kumpatia lawama. Jambo hili likamfanya mtaalamu wetu Paco kuweza kuondoka hapa nyumbani, hivyo Lisha akabaki pamoja na mama yake aliyekuwa anatambulika kwa jina la Keti. Na siku moja bibi Keti aliamua kuweza kumwambia mwanae Lisa asiweze kwenda shuleni, bali abaki nyumbani akimchukulia uangalifu mdogo wake Ricky, kwani yeye alikuwa anahitaji kuweza kuelekea kazini. Na wakati wa jioni, kipindi ambacho Keti alikuwa anarudi nyumbani baada ya kuweza kutoka kazini, bwana, yeye pamoja na mwanae Lisa alimkuta yule mtoto katika kile kitanda ambacho alikuwa analala hayupo. Lakini baada ya kuweza kumwangalia bwana, aliweza kumuona yupo juu kabisa kabati. Bwana, mtoto huyu ameweza kufikaje? Hilo ni swali ambalo kila mtu alikuwa anajiuliza, lakini hapa bibi Keti akawa anajaribu kuweza kumchukua huyu mtoto, lakini mtoto huyu bwana, kwa bahati mbaya aliweza kudondoka, na baada ya kuweza kumwangalia kwa upande wake wa nyuma bana, Kila mtu aliweza kupatwa na mshangao, sababu kwa sasa huyu mtoto alikuwa anaanza kutokwa na mabawa. Huu ulikuwa ni mshangao mkubwa. Hapa wakaanza kujiuliza haya ni mabawa ya aina gani? Je, ni kama ya kuku au ni ya mnyama wa aina gani? Lakini kwa upendo ambao walikuwa nao hawa watu kwa huyu Rick, hivyo hawakuweza kumnyanyapaa wala kumwogopa, bali hapa wakaanza kumtafutia njia ni jinsi gani ambavyo ataweza kumvalisha ili yale mabawa yasiweze kumuumiza. Lakini pia huyu bibi akaendelea kupima haya mabawa urefu wake, na hata kadri siku ambavyo zilivyokuwa zinazidi kwenda ndivyo ambavyo haya mabawa yalivyokuwa yanaendelea kukua. Siku moja bibi huyu Keti pamoja na mwanae Lisa, kwa kuwa alikuwa anacheza loteli, mchezo wa kuweza kubahatisha, bwana, siku hii ya leo alifanikiwa kushinda, na baada ya kuweza kuelekea katika ofisi hizi za bahati nasibu, bwana, aliweza kupatiwa kiasi cha fedha, kiasi cha euro 2000. Hivyo bibi huyu akaelekea mpaka supermarket kwa ajili ya kuweza kufanya manunuzi. Lakini kipindi ambacho alikuwa anaendelea na kuweza kufanya manunuzi, bwana, ghafla mtoto wao aliweza kusikia akipiga kelele. Lakini kipindi ambacho alikuwa anaendelea na kufanya manunuzi, bwana, ghafla mtoto wao Rick aliweza kutoka lile eneo na kuanza kuruka huku na kule. Hii ikaanza kuwapa taharuki watu ambao waliokuwepo ndani ya hii supermarket. Jambo hili bwana likafanya watu wote kuweza kutolewa humu ndani, lakini pia mama mtu akaweza kumuomba mmiliki wa hili eneo aweze kuzima taa ili zisiweze kumdhuru mtoto wake Rick. Hivyo hapa staff wa hili eneo bwana kwa kushirikiana na huyu bibi akafanikiwa kuweza kumkamata huyu mtoto, ambapo hapa mtoto huyu aliweza kuchukuliwa na kufikishwa mpaka kwa daktari, na baada ya kuweza kufika pale bibi huyu akaambiwa kwamba aweze kumwacha yule mtoto pale hospitalini kwa ajili ya kuweza kufanyiwa uchunguzi ili aweze kutambua ni kipi ambacho kimesababisha mpaka mtoto huyu kuanza kuotwa na mabawa. Keti aliukataa ushauri wa daktari, hivyo Keti pamoja na watoto wake akaondoka hili eneo. Lakini kwa sasa bwana alikuwa ni bonge moja la superstar, kwani kila mtu alikuwa anahitaji aweze kupata video ya mtoto huyu ambaye alikuwa analuka. Lakini pia hata baada ya kuweza kufika nyumbani bwana, kipindi ambacho taarifa za habari zilikuwa zinaendelea kuruka bwana, taarifa za huyu bibie hakika zilikuwa zimeweza kuchafuka hapa mjini, kwani kila chaneli ilikuwa inaonyesha ni kiasi gani ambavyo huyu bibie alikuwa na bahati ya kuwa na mtoto ambaye alikuwa anaruka. Bwana, siku zilizidi kwenda, lakini siku moja kipindi ambacho bibie huyu alikuwa anajiandaa kwa ajili ya kuelekea kazini, bwana, mtaalamu wetu Paco siku hii ya leo anafanikiwa kurudi. Hivyo Paco pamoja na huyu bibie Keti aliweza kuweka tofauti zao pembeni, na hapa akaamua kuelewana, kurudiana tena ili waweze kushirikiana kumlea mtoto wao Ricky. Lakini mtaalamu wetu Paco siku moja aliweza kumshauri huyu bibie ya kwamba wanahitaji kuweza kumpeleka mtoto wao Ricky kwenye mikono ya madaktari ili aweze kufanyiwa uchunguzi, lakini pia aweze kupatiwa uangalifu uliokuwa bora zaidi, kwani anaona kama vile mtoto wake Ricky alikuwa anapata tabu. Ebana, ushauri bibie Keti hakuweza kuuelewa hata kidogo, kwani alikuwa anaamini kabisa kwamba usalama wa mtoto wake upo mikononi mwake. Ebana, siku ziliendelea kwenda kwenye hii familia, lakini kwa kuwa alikuwa anaishi maisha magumu kutokana na ugumu wa pesa kuweza kupatikana, siku moja Paco aliweza kumshawishi mkewe na kumwambia kwamba kwa kuwa waandishi wa habari wanafika hili eneo na kulizunguka kwa kuhitaji kuweza kuchukua video ya mtoto huyu ambaye alikuwa anaruka, hivyo akamwambia kwamba kwa nini wasiweze kuitumia hii fursa kwa ajili ya kuweza kujiingizia kipato ambacho kitawasaidia kuweza kupata mkwanja wa kuendesha maisha yao. Keti akamwambia kwamba kwa hiyo sababu ya kuweza kurudi pale ilikuwa ni kuweza kumtumia mtoto wake ili aweze kujipatia pesa, lakini Paco alimwambia kwamba anahitaji aweze kufanya hivyo kwa ajili ya kuweza kuisaidia familia yake, kwani anaona kabisa kwamba maisha anayoishi kwa sasa si sahihi. Hivyo hapa huyo bibie baada ya kuweza kupatia ushawishi alikuwa hana hiana, bali akaweza kutoka yeye pamoja na watoto wake. Na siku hii leo aliamua kuweza kumfunga kamba Ricky ili asiweze kuruka mbali, na kipindi ambacho mtoto huyu alikuwa anaendelea kuruka huku waandishi wa habari wakiendelea kuchukua video bwana, kwa bahati mbaya Keti aliweza kuiachia ile kamba ambayo alikuwa imeishikilia, hii ikampelekea mtoto wao Ricky kuweza kuruka mbali zaidi na kuto kurudi ile sehemu ambapo alipokuwepo wazazi wake. Bana, hapa kikawa kilio kwa bibie huyu, kwani akatambua kabisa kwa sasa mtoto wake labda huenda akawa tayari alishapoteza maisha. Familia hii bwana ikabaki na huzuni, lakini pia hapa matangazo yakaanza kubandikwa. Lisa akishirikiana na baba yake wa kambo aliyekuwa anatambulika kwa jina la Paco walifanya hii kazi kwa weledi kabisa katikati ya soko la huu mji. Lakini kwa upande wa bibie Keti, yeye alikuwa hana furaha kabisa, kwani alikuwa amemkumbuka mwana Eric. Hivyo asubuhi ya leo na mapema alielekea mpaka kwenye mto mmoja uliokuwepo jirani, mto ambao ndio ambapo mtoto wake Ricky alipoweza kupotelea. Bibi huyu alipofika hapa bwana alikuwa anahitaji kuweza kujimaliza, lakini ghafla aliweza kusikia kelele za mtoto wake Ricky, na baada ya kuweza kutoka ndani ya maji bwana, uso kwa uso aliweza kukutana na mtoto wake Ricky, ambapo hapa aliweza kumwomba msamaha, lakini mtoto yule inaonekana kabisa ya kwamba Kwamba kwa sasa hawezi akachangamana na binadamu wa kawaida. Hivyo Ricky aliweza kuondoka hili eneo, haikujulikana ni sehemu gani ambapo alipoelekea, lakini bibie baada ya kuweza kurudi nyumbani hapa akatambua kabisa kwamba anahitaji aweze kuendeleza maisha yake kama kawaida, lakini pia mtoto wake atakuwa salama kule alipo. Hivyo hapa bibie huyu akaweza kupata ujauzito mwingine kutoka kwa mumewe huyu aliyekuwa anatambulika kwa jina la Paco, lakini pia hata mtaalamu wetu Paco naye akaendeleza upendo wake wa dhati kwenye familia hii, kwani hapa alikuwa anachukua jukumu la kuweza kumchukua mtoto aliyekuwa anatambulika kwa jina la Lisa na kumpeleka shuleni. E bwana, hapa ndo tumefika mwisho wa picha yetu, lakini kama umeipenda video hii usisahau kushare, kulike na kusubscribe ili kuwa mwanafamilia kupata vigongo vikali kila siku.